Leo mimi naenda kupatiana title deed ya Mau kwa county government ya Narok, ndio tumalize siasa na tumalize njama na tumalize mambo yote, tuhakikishe ya kwamba msitu wetu uko salama, na vile nimesema nitahakikisha imekuwa fence, ndio kusiwe tena na watu ambao wataingia pale msituni. Tumekubaliana watu wa Narok? Jambo la nne ambayo nimekuja hapa, nyinyi mlinipatia kazi ya kuongoza taifa hii ikiwemo Narok, si ni kweli? Mkaniambia ya kwamba mnataka airport kwa sababu Masai Mara ni ya muhimu sana. Mnataka airport international hapa Narok. Leo mimi naenda kuanzisha ujenzi wa airport hapa Narok. Mnanielewa? Serikali ya county na serikali ya kitaifa tumegawana mambo ya kujenga hiyo airport kwa county government na pesa nusu itatoka kwenye national government. Tuhakikishe ya kwamba hii Narok inakuwa sehemu ya watu kufanya utalii na biashara, ili tuondoe umaskini na tuhakikishe ya kwamba tunajenga utajiri Narok County na Kenya mzima. Tumekubaliana watu wa Narok? Tumekubaliana? Vile vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hapa Narok bado iko shida kubwa ya stima. Stima haijafika kwa manyumba ama manyata ya watu wengi. Si ni kweli? Sasa sikizeni watu wa Narok. Kesho mimi na launch program kubwa. Nimewafutia pesa ya serikali shilingi bilioni 2.5 ya Narok County. Na mpango yetu tukishirikiana na hao wabunge tumekubaliana ya kwamba tunaunganisha nyumba mpya 15,000 kabla ya Novemba mwaka huu. Hiyo kazi tutakuwa tumemaliza. Kila mtu akuwe na stima kwake. Tuweke mwangaza, tuondoe giza, shetani ahame. Ama mnasemaje jameni? Si ndio? Tumekubaliana Narok? Tumekubaliana. Jambo la nne na jambo la muhimu la tano ni kwamba pia tulikubaliana na nyinyi ya kwamba ili tuendeshe uchumi, ili tuendeshe usafiri kwa njia ya taratibu, lazima vile vile tuweke mambo ya barabara kipaumbele. Mimi nataka niwatangazie watu wa Narok. Sasa serikali tumetoa, kwa sababu kulikuwa na matatizo hapo mbele ya uchumi, na mimi nilisema sitaweka nchi hii katika barabara ya madeni tena, kwa sababu madeni inaweza kuangamisha nchi yetu. Nikasema kwanza wacha nipange mambo ya uchumi. Sasa mambo ya uchumi imekuwa dhabiti, na sasa tumeanza mpango wa barabara zetu. Tumetoa pesa milioni 700 wiki hii kulipa wale contractors wote walikuwa wamesimama kuendesha mambo yenu ya barabara, na tumeongeza pesa ingine shilingi bilioni 2 ya kuendesha hizo barabara, na hata leo ama ni kesho nitaenda kuanzisha barabara zingine hapa ambayo zitaendelea, kwa sababu barabara ni ya muhimu, inaturahisishia usafiri, inatuletea uchukuzi na inatusaidia kukuza uchumi, kwa sababu wafanyabiashara wanaweza kutembea na wakulima wetu wanaweza kufikisha mazao yao sokoni. Narok hoye! Narok hoye! Jambo la mwisho lazima niwaeleze watu wa Narok. Mliniambia vile vile nipange vile watoto wetu wote watasoma, na kulikuwa na matatizo mengi ya CBC, lakini wakati nimechukua usukani, nimepanga, nimeweka jopo. Sasa tumeajiri waalimu 76,000 wapya na waalimu wengine 20,000 tunaajiri mwaka huu, ndio tuhakikishe ya kwamba mtoto wa kila Mkenya anapata nafasi ya kusoma bila ya matatizo. Na vile vile tumeweka taratibu maalum ya funding model ambayo itahakikisha watoto kutoka jamii maskini wakienda TVET ama university wanapatiwa scholarship ya 90%, ndio kila mwananchi apate nafasi ya kumsomesha mtoto wake bila ya kujali nani ni maskini, nani ni tajiri, kwa sababu sote ni wananchi wa taifa moja. Kama si kweli? Na pia tumekubaliana na hawa governors ya kwamba mambo ya matibabu, mambo yetu tunataka ni matatu. Ya kwanza, kuhakikisha ya kwamba bima ya afya ya Kenya haibagui watu wenye hawana mapato ama wale wenye hawana kazi. Ile ya NHIF ilikuwa ya watu wenye wako na kazi na watu wenye wako na uwezo. Sasa tumebadilisha na tukasema it must be universal, lazima imfikie kila mtu, hata yule mtu hana ng'ombe ama hana kondoo ama hana shamba, pia tutamweka katika mpango ya bima ya afya, ndio kila mwananchi aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu bima ya afya ya Kenya itasimamia wananchi wote. Mimi nawapongeza watu wa Narok. Mimi nimeona ya kwamba mmejisajili kwa fujo. Kenya hii, ile NHIF ya zamani ilikuwa ni watu 8,000, milioni 8. Hii ya UHC ya SHA sasa imefika Wakenya milioni 22 wamejiandikisha, na tutafanya sasa rollout kubwa mpaka tuhakikisha kwamba hakuna Mkenya anawachwa nyuma. Hivyo ndivyo tutakavyobadilisha taifa letu la Kenya. Ndugu zangu watu wa Narok, hatuwezi kubadilisha nchi ya Kenya kwa mdomo na kwa siasa duni na kwa ugomvi na kwa ukabila na kwa chuki. Ndio mimi nimesema ya kwamba tunaunganisha taifa letu la Kenya. Watu wa Narok hoye! Mimi nauliza nyinyi watu wa Narok, Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Ni kweli ama si kweli? Mimi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Nimeongea na former Prime Minister ndugu yangu mkubwa Raila Odinga, tumekubaliana kutengeneza serikali ya broad based ya mapana na marefu, ndio tuondoe chuki na ukabila na migawanyiko, tuweze kulenga vile tunaweza kutekeleza wajibu wetu kama viongozi kwa wananchi wa taifa letu la Kenya, bila ya kujali wamepiga kura wapi, ni wa jamii gani, wanatoka sehemu gani, because that is the kind of nation we want to build, a united, prosperous nation, and it is only possible if we close ranks and work together. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo, si ndio? Huyu my friend wacha kwanza nimuite gavana wetu Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu atusalimie.
Haya. Your Excellency, and kidogo, Your Excellency the President of the Republic of